Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu popote pale ulipo ndani na nje ya Zanzibar. Hii ni ibada ambayo inatokea au inarushwa moja kwa moja kutokea Mahonda, kanisa la TAG Mahonda Tanzania Assemblies of God, kutoka hapa Mahonda chini ya mchungaji kiongozi Reverend William Nasoro Ali. Na mimi ninakurushia ibada hii au matangazo haya ninaitwa Geoffrey John, ninayekurushia matangazo haya. Karibu sana katika ibada hii. Kuna mengi utayaona, kuna mengi utajifunza, kuna mengi utaweza kupokea kupitia ibada hii. Na Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Lakini kama unahitaji kuungana nasi usisite kuweza kufika mahali hapa. Kanisa letu la Mahonda linapenda sana wageni. Karibu sana kama unapenda kushiriki ibada pamoja nasi, unahitaji labda unataka kututembelea au labda unataka kujiunga moja kwa moja pamoja na sisi, karibu sana, tuko Mahonda Zanzibar. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Nikukaribisha sana popote pale ulipo na Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Popote pale ulipo, unahitaji kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. YouTube ninapatikana au tunapatikana kwa jina moja tu, Jofrey Online TV. Ukisearch Jofrey Online TV utaweza kuona ibada zote zinazoendelea Mahonda na maeneo mengine. Lakini Facebook utaweza kunipata kwa jina la Mwinjilisti Geoffrey John. Instagram utaweza kunipata kwa jina la Mwinjilisti Geoffrey. TikTok utaweza kunipata kwa Geoffrey John 21. Geoffrey John 21 TikTok utaweza kunipata, na ikiwemo na Twitter na mitandao mingine. Mungu akubariki sana. Karibu sana, ni praise team inaendelea kuhudumu kama unavyoona, lakini baadaye tunaelekea na mhubiri anapanda sio muda mrefu baada ya praise kushuka. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu, Mungu aliyemwandaa, aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kutuhudumia siku ya leo. Leo anaenda kulihudumia kanisa Mungu mwenyewe. Karibu sana, ona Mungu ambavyo anajidhihirisha, anajifunua kutoka mahali hapa Mahonda. Karibu sana.
Kama wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Nakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Yesu umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Mwambie Bwana, ninakuabudu, nakuabudu wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Yesu. Wewe ndiye mfalme Bwana. Mwambie Bwana, umeketi mahali pa juu sana, mahali pa juu palipoinuka Yesu. Wewe ni mfalme Bwana. Mwambie Bwana tena kwa kinywa chako, Baba nakuabudu, nakuabudu, hakuna kama wewe Yesu. Wewe ni mfalme Bwana. Baba umeketi mahali palipoinuka. Tunakuja wewe Bwana na kuliadhimisha jina lako Baba. Yesu, Yesu. Mwambie tena Bwana, ninakuabudu peke yako. Nakuabudu, hakuna kama wewe Yesu. Wewe Bwana. Baba umeketi mahali pa juu. Unaweza kumwambia Bwana kwa maneno ya kinywa chako,
Kwa ajili ya hao wageni wetu. Amina. Amen. Mwishoni nitakuwa na matangazo machache. Mwishoni nitakuwa na matangazo machache. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 6 kitabu cha Waamuzi. Mtu mmoja anisomee kuanzia mstari ule wa 11. Yes, anza mstari wa 11. Nisomee tu mstari wa 11.
Sura 6.
Mstari wa 14.
Malaika Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ulikuwa katika Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nawe, mbona mambo haya yote yamenipata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana, mstari wa 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu
Mmoja.
mmoja.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama kichwa cha ujumbe cha somo nimeandika unavyojiona sivyo ulivyo. Unavyojiona sivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unavyojiona sivyo ulivyo. Sivyo ulivyo. Tumesoma Biblia kwenye kitabu hicho cha Waamuzi, na kwenye kitabu cha Waamuzi tunakutana na habari za mtu mmoja anaitwa Gideon. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa Gideon. Biblia inazungumza habari za Gideon. Nyakati zile Biblia inazungumza kwa habari za huyu kijana ambaye aliitwa Gideon. Wakati huo akina Gideon na jamaa zake ama watu wa taifa la Mungu walifika hatua wakapita kwenye mapito mazito, na walipokuwa wanapita kwenye mapito haya yalikuwa ni mapito ya uadui kati yao na Wamidiani. Amen. Amen. Yalikuwa ni uadui kati yao na Wamidiani, na walipokuwa wanapita kati ya uadui na Wamidiani, Wamidiani walionekana wana nguvu kuliko wa akina Gideoni. Yaani lile taifa lilikuwa limeserenda mbele za Wamidiani. Lile taifa lilikuwa limepata hofu mbele za Wamidiani. Na mahali hapa tunasoma kuanzia mstari wa 11 huo, tunaona jinsi gani Mungu anafika hatua anajifunua kwa mtu mmoja anaitwa Gideon. Na ndio maana ukisoma mstari wa 11 Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Efra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shindikizo ili kuzificha machoni pa Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anapepeta ngano kwenye shindikizo, na anapopepeta zile ngano ili azifiche. Kwa nini anaenda kuzificha ngano? Ni kwa sababu Wamidiani walikuwa wana kawaida ya kuingia katika ule mji na kufika hatua kuteka kila kitu. Walikuwa wameteka wanyama, wakikuta chakula wanateketeza. Kwa hiyo walifika hatua wakapita kwenye mapito ya umaskini usio wa kawaida, wakafika hatua wakatembea katika hofu isiyo ya kawaida, mpaka Gideon anafika hatua anaamua kwenda kupepeta ngano, ili anapomaliza kupepeta ngano akazifiche, ili waweze kujifichia chakula, Wamidiani watakapokuja wasiweze kuziona zile ngano. Bwana asifiwe sana. Hapo nilikuwa natengeneza msingi ili uelewe tunaenda wapi. Haleluya. Nimesema unavyojiona sivyo ulivyo. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu walifika, Gideon alifika hatua wakajidharau mbele ya Wamidiani, wakafika hatua wakajiona kama vile sisimizi mbele za Wamidiani. Hawakuweza kusimama na kujitetea mbele za Wamidiani, na ndiyo maana walifika hatua wakaishi katika hali ya unyonge sana. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaishi katika hali ya unyonge sana, hali ya dhiki, hali ya kujidharau. Amen. Amen. Lakini kuna kitu nataka tujifunze. Kuna kitu nataka tujifunze. Na somo letu leo litakuwa ni somo la mafafanuzi. Tutaangalia tu sura hiyo ya 6, habari za Gideon. Amen. Lakini ukisoma habari hizi za Gideon, nazungumza habari za Gideon. Mungu anapomtokea Gideon anamwambia maneno ambayo Gideon hakuwa anaelewa kwamba yeye ni mtu wa jinsi gani. Vile ambavyo Gideon anajiona sivyo Mungu anavyomuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile Gideon anajichukulia sivyo Mungu anavyomchukulia. Amen. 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 Unajua kuna watu walishakajikataa wenyewe. Amen. Yaani mwenyewe tu alishakajikataa. Mwenyewe tu alishakajidharau. Mwenyewe tu alishakajiona hawezi. Amen. Mwenyewe tu alishakajiona hawezi kufanikiwa, yani alishakajikubali kwamba mimi ni wa hivi hivi, mafanikio kwangu sio haki yangu. Halo. Bwana asifiwe. Utanielewa, kuna mtu bado hajanielewa. Amina. Amen. Na Gideon walishaga jikubali kwenye yale mazingira, walishaga kubali kwenye kuendelea kunyanyasika na Wamidiani, walishaga kubali kuendelea kuwa wanyonge, walishaga kubali kuendelea kuwa watu wa chini. Halo. Wewe unajionaje? Ha? Hapo ulipo wewe unajionaje? Moyo wako unajua jinsi ambavyo unaona. Moyo wako unajua jinsi ambavyo ulishaga kujikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine wanasema mimi ndo wa hivi hivi yani. Gideon anafika hatua yeye ni kazi yake ni kupepeta ngano. Wakati yeye hakuwa mtu ambaye alipaswa kula vumbi la ngano. Halo. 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 Lakini kwa sababu amefika hatua ameyakubali mazingira ambayo anayapitia, ameyakubali mazingira ambayo kwa wakati ule yapo pale. Lakini Mungu anafika hatua, Biblia inasema akamtokea Gideon. Lakini ukisoma mstari ule wa 12, wewe si mtu dhaifu bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe sio mtu dhaifu. Binti yangu, wewe sio mtu dhaifu. Kijana wangu, wewe sio mtu dhaifu. Utaona huko kwa nini unajiona wewe ni mtu dhaifu, utaona huko mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma mstari wa 12 kuna neno ambalo Mungu analisema, yule malaika wa Bwana. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Haleluya. Haleluya. Anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e Shujaa. Gideon kwa mara ya kwanza anaitwa shujaa, mtu ambaye amejidharau. Lakini majibu ya Gideon, anafika hatua anamwambia Mungu majibu ambayo Mungu asingekubali Gideon ajione vile alivyo. Haleluya. Nataka niende taratibu ili upate kunielewa. Amina. Mungu anamwambia Gideon, wewe ni nani? Shujaa. Ni shujaa. Wewe sio mtu wa kawaida. Maana anamuonyesha ya kwamba hapo ulipo wewe si mtu wa kawaida, wewe ni shujaa. Na anaposema wewe ni shujaa, maana ya shujaa ni mtu ambaye anajiamini. Shujaa ni mtu ambaye mwenye nguvu. Shujaa ni mtu ambaye asiyetikisika. Shujaa ni mtu ambaye akisimama mahali kinaeleweka. Sikiliza nikueleze, hapa tulipo ni mashujaa kwa sababu tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu mwenye mamlaka, shujaa wa mashujaa. Na huyo shujaa wa mashujaa anakaa ndani ya mtu mmoja, anakaa ndani ya kijana mmoja, anakaa ndani ya binti mmoja, anakaa ndani ya mama mmoja. Huyo shujaa akikaa ndani ya huyo mama, ni kweli ni mwembamba, ni kweli anaonekana ni wa kawaida, lakini ndani yake akikaa huyo shujaa, huyo mtu anasimama akiwa na yeye shujaa, maana ndani yake kuna mashujaa wa shujaa, Mungu mwenye nguvu asiyeshindwa na jambo lolote. Kwa hiyo Mungu alipomtazama Gideon, anaelewa ya kwamba Gideon hatakiwi kuendelea kukaa kupepeta ngano. Gideon anatakiwa kuondoka kwenye mavumbi ili aende mahali ambapo atajitolea Mungu utukufu. Haleluya, haleluya. Hupaswi kukaa mahali ulipo. 2026 nilisema ni mwaka wa matokeo, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kuondoka mahali ulipo, ni mwaka wa kutembelea mahali juu kwa juu, ni mwaka wa kusimama kivingine vingine. Haleluya. Usikubali kukaa kwenye udhaifu Bwana. Bwana asifiwe. Mungu wetu sio dhaifu. Amen. Amen. Sijui nasema na mtu hapa. Sijui nasema na mtu hapa. Sikiliza nikwambie, Paulo akafika hatua akamwambia Timotheo, mtu asiudharau ujana wake, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika mwenendo, katika usemi na katika usafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yaani usikubali kudharauliwa, usikubali mtu adharau maisha yako, usikubali mtu adharau imani yako, usikubali mtu adharau mwenendo wako. Ni lazima kwanza ujikubali mwenyewe. Sikiliza nikueleze, kuna watu walishakajikataa, kuna watu walishakajidharau wenyewe. Akijitazama anajiona yeye ni wa kudharauliwa, lakini nataka nikwambie, watu wangekudharau, Mungu anakuheshimu. Unatakiwa ujiheshimu mwenyewe ili na wengine wakuheshimu. Heshima unatakiwa uianze mwenyewe. Kujikubali ni lazima uanze kujikubali mwenyewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaitwa shujaa, lakini yuko pale amejaa hofu, yuko pale amejaa umaskini, yuko pale amejaa woga. Halo, halo, Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 13, mstari wa 13, kuna pointi hapa nimeandika, matendo ya Mungu hayajakoma hata sasa. Matendo ya Mungu hayajafanya nini? Hayajakoma hata sasa, yanaendelea kutendeka. Majibu ya Gideon kwa Mungu. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetutoa huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Je, si mimi niliyekutuma? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anajitukuza mahali palipo dhaifu. Kwenye udhaifu ndipo Mungu anataka ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Gideon anafika hatua anamwambia Mungu, ikiwa wewe ndiye Bwana tuliyesikia habari zako. Maana Gideon hakuwepo wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli Misri. Gideon amekuja kuzaliwa kwenye kizazi cha waamuzi, wameingia Kanaani baada ya Joshua kupita, waamuzi walipoinuliwa, ndipo Gideon anakuja kuishi kwenye mazingira ya kizazi ambacho kilikuwa kinatembea nyakati za waamuzi. Biblia inaniambia Gideon akafika hatua akamuuliza Bwana, akamwambia, ikiwa wewe ndiwe Bwana tuliyehadithiwa habari zako kwamba wewe ndiye uliyeokoa baba zetu kutoka Misri, yako wapi matendo yako makuu? Yako wapi matendo yako makuu? Yaani anapojitazama mazingira yake jinsi yalivyo, anapojitazama jinsi ambavyo Wamidiani wamewanyanyasa na kuwatesa, anapoangalia jinsi ambavyo wamepita kwenye mapito yasiyo ya kawaida, anafika hatua anajiuliza maswali. Lakini leo Mungu ndo amemtokea huyo Mungu aliyewatoa Waisraeli kutoka kule Misri, watu ambao walikuwa wameinamishwa kule Misri, watu ambao walikuwa watumwa kwa Farao, akawatoa kwa nguvu zake, wakapewa habari zake, wakahadithiwa habari zake. Anasema wazee walitueleza habari zako ya kwamba ulikausha bahari ya Shamu, walitueleza habari zako ya kwamba uliangusha ukuta wa Yeriko, walitueleza habari zako jinsi ulivyopigania na mataifa makubwa ya Wafilisti, jinsi ulivyopigania na Wamoabu, jinsi ambavyo Mungu uliwatokea. Lakini leo yako wapi matendo yako makuu? Mbona leo tunaishi kwa dhiki? Mbona leo tunaishi kwenye taabu? Mbona leo tunaishi kwenye shida? Mbona leo tunaishi kwenye mapito? Mbona leo tunaishi kwenye kudharauliwa? Gideon anajiuliza maswali, kama wewe ndiye Mungu yule ambaye uliwatendea wazazi wetu mambo hayo, yako wapi leo matendo yako makuu? Iko wapi leo nguvu yako? Uko wapi mkono wako uliohodari? Uko wapi? Halo? Halo? Inawezekana upo mtu mahali hapa, kuna maeneo kabisa unapita na umefika hatua unajiuliza maswali kama haya, unasema yuko wapi yule Mungu wanayemhubiri hao wachungaji? Unasema yuko wapi huyo Mungu? Mbona ninaishi kwenye mateso? Mbona ninaishi kwenye taabu? Mbona ninaishi kwenye shida? Sikiliza nikueleze, ninamhubiri Mungu yule yule wa kina Gideoni. Huyo ndiye Mungu ninahubiri habari zake. Ninahubiri Mungu yule yule aliyewatoa wana wa Israeli Misri. Huyo ndiye ninahubiri habari zake. Huyo ni Mungu anayepatikana kwa imani. Ukiamini Mungu anaenda kutokea. Ukiamini Mungu anaenda kukuinua. Ukiamini Mungu anaenda kutengeneza maisha yako. Ukiamini Mungu anaenda kukutoa kwenye hizo fikra ambazo wewe zimejaa ndani ya moyo wako. Ukiamini Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Ukiamini Mungu anaenda kutengeneza mustakabali mpya wa maisha yako. Haijalishi leo uko wapi. Gideoni alikuwa kwenye mateso, lakini Mungu anapomtazama anasema hustahili kukaa kwenye mavumbi. Wewe si mtu wa mavumbini, wewe si mtu wa kuficha ficha, wewe si mtu wa kuteseka teseka. Gideoni anafika hatua anamuuliza Bwana, yako wapi matendo yako makuu? Alafu Mungu anamwambia Gideon, utaenda katika nguvu zako hizo, si mimi niliyekutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mimi niliyekutokea. Haijalishi umepita kwenye utumwa, haijalishi, haijalishi mmepita kwenye umaskini, haijalishi, haijalishi Wamidiani wamekuwa juu yenu, haijalishi, haijalishi. Anamwambia si mimi niliyekutuma, kwa maana nyingine si mimi niliyekutokea, maana nimekutokea kwa kusudi maalum. Sikiliza nikueleze, Yesu alikuja kwa kusudi maalum. Anasema alikuja kutafuta kilichopotea. Anasema hakuja kwa walio wazima, alikuja kwa wana wagonjwa, hakuja kwa wanaoona, alikuja kwa ajili ya vipofu. Sikiliza nikwambie, Yesu alikuja kwa ajili ya wenye madhaifu. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wa chini, ili awainue kutoka chini aweze kuwapandisha juu. Akasema nitawaketisha pamoja na wafalme. Na huu ndio wakati wa kuamini ya kwamba unaenda kutoboa, unatoka mahali ulipo naenda mahali pengine. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi wengine wanakuonaje, haijalishi wengine wanakutazamaje. Unachotakiwa ni kumtazama Yesu, yeye aliyeacha enzi na mamlaka Yeye aliyekuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Yeye aliyebeba huzuni ili sisi tuwe wenye amani. Yeye aliyebeba mashaka yetu ili sisi tuwe watu wa kujiamini. Haleluya, haleluya. Ninahubiri habari za Mungu wa yasiyoshindikana. Haleluya. Huyu Mungu ninayehubiri wa yasiyoshindikana, kwake yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nashangaaga wakati mwingine, nashangaaga sana. Yaani Mkristo umeokoka, eh? Unaishi maisha ya hofu hofu. What problem? Shida nini? Umeokoka, umebeba Mungu, ha? Alafu unaishi maisha ya kutishwa tishwa. Hivi wewe unamjua Mungu vizuri? Halo? Halo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Gideon hakuwa mtu wa kukaa kula mavumbi. Sio viwango vyake kukaa kupepeta ngano na kuloa mavumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango vyake sio vile, hadhi yake sio ya kukaa pale. Ndio somo la asubuhi tumesoma. Mwalimu, Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Mungu anamuuliza Elia, Elia, unafanya nini hapa? Anamshangaa. Halo? Elia, oh, nimebaki peke yangu. Oh, wameniacha mimi tu. Kuonyesha roho ya kukata tamaa, roho ya kuyakubali mazingira yaliyopo wakati ule, roho ya kukubali ili yeye, yani unajua nilikuwa namshangaa Elia. Elia aliyeshusha moto. Elia aliyetumwa watu 50 50 makundi matatu. Unakumbuka? Kundi la kwanza kule yuko kule mlimani, akatumwa jemedari na watu 50. Walipomwendea jamaa akasema shuka moto ramba hao watu, moto ukawaramba. Kundi la pili, yule watatu akajiongeza akasema huyu jamaa si mtu wa kawaida. Yaani hapa natakiwa kwenda kwa unyenyekevu, la sivyo moto utaturamba na sisi. Elia huyo aliyefika hatua akazuia mvua miaka 3.5 isinyeshe. Elia huyo aliyefika hatua akawakusanya manabii wa Baali 400 na kitu, yeye peke yake. Alafu Mungu wake akashusha moto akaramba ile madhabahu. Alafu Elia huyo akawa na mamlaka ya kuwakamata manabii wa Baali 400 na kitu. Leo anakuja kutishwa na mwanamke. Mwanamke, sauti tu ya Yezebeli. Halo, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo ndipo tunapojua ya kwamba mwanadamu pasipo Mungu hauwezi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini Elia alihofu, akamhofu yule mama? Ni kwa sababu ile sauti ya Yezebeli ilimshtua Elia, ilimshtua. Halo? Alafu akifikiria Yezebeli ni mwanamke shujaa, mwanaume anatishwa na mwanamke shujaa wa Bwana. Haleluya. Elia akasahau matendo makuu ya Mungu, akabaki peke yake. Akaanza kujiombea kufa. Oh, nimebaki peke yangu. Amesahau kama yuko na Mungu wa majeshi. Haleluya. Amesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu ngoja niende mbele kidogo. Usijidharau, uko uwezo ndani yako. Uko uwezo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko uwezo ndani yako. Gideon alijidharau. Twende mbele kidogo. Amina. Nataka nisome mstari wa 16. Nimesema leo tunajifunza habari za Gideon. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 16. Biblia inasema mstari wa 15, nataka nisome mstari wa 14 mpaka 15. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli Kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Yaani Gideon anamwambia Mungu ya kwamba Mungu, sikiliza, sisi ndiyo jamii iliyo maskini, nyumba yetu sisi ndo ya mwisho. Ndo maana yake, yaani katika ile jamii kwamba akina Gideon ndo masikini wa mwisho wa kutupwa. Halo. Anasema sisi ndo nyumba ya baba yangu ndo watu masikini, watu wa chini katika Manase. Sio kujidharau wapendwa. Eh? Amina. Yaani mwenyewe alishaka kubali kama hapa Mahonda, eh? Wao jamii yao ndo wawe watu wa chini. Ndo maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitawaokoaje Israeli? Mungu amemwambia yeye shujaa, lakini akijiangalia anajiangalia yeye ni mtu dhaifu. Akijiangalia anajitazama kwamba mimi siwezi kusimama, nitakuwaje jambo hili kwamba nitasimama niwaokoe Israeli katika maeneo gani? Anamwambia mimi ndo mtu dhaifu kuliko watu wote katika Manase, watu wa chini, watu duni, watu tuliodharaulika. Inakuwaje Mungu leo unaniambia mimi shujaa? Inakuwaje Mungu leo unaniambia mimi nitasimama na ndiye nitakayewaokoa watu wangu Israeli? Inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi. Mungu ambaye anatamani mtu mmoja anayejiona duni, mtu mmoja aliyejiona dhaifu, mtu mmoja anayesema ya kwamba mimi pasipo Mungu haya siyawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu akachukua ule udhaifu wake, alafu akachukua ule uduni wake, akamtazama Mungu ambaye yeye sio dhaifu, akamtazama Mungu ambaye yeye ni mwenye mamlaka, akamtazama Mungu ambaye yeye ndio mwenye kila kitu. Alafu akasema kupitia udhaifu wangu mimi ninaenda kutoboa kwa sababu Mungu umenitokea. Mimi ninaenda kuinuka kwa sababu Mungu umesimama. Anamtazama mtu ambaye kuna mahali amepita akiwa mgonjwa kwa muda mrefu, lakini anafika hatua anaposikia habari za Mungu anasema mimi ninaenda kutoboa katika ugonjwa huo. Anamtazama mtu ambaye yuko tayari kujidhabihu na kujitoa na kuingia mzima mzima ili aweze kupata msaada wa kiungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mpendwa. Imani inahitajika. Kukubali kunahitajika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unatakiwa kulikubali, eh? Sikiliza nikwambie, haijalishi wewe ni mtu wa design gani, haijalishi unapita kwenye eneo gani, lakini mbele za Mungu umekubalika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Umekubalika mbele za Mungu. Naongea na mtu? Kuna mtu naongea naye hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Umekubalika mbele za Mungu. Umekubalika. Unajua Gideon alitaka kuwa na uhakika na Mungu, na Yesu akasema hivi, Imani ni kuwa na uhakika. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania, imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Biblia inasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamwendeao, wale wamwitao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Wangapi wanaamini? Nimesoma pale mstari ule ukisoma mstari wa 17 hadi 21. Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo somo letu ni la mafafanuzi. Naomba unifuatilie vizuri. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa wewe ndiwe unayesema nami. Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Umekubaliwa mbele za nani? Gideon anasema kama mzee umenikubali, kama nimepata kibali mbele za macho yako, unionyeshe nini? Ishara. Jamaa anataka kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Bado mzee, mimi nina mashaka mashaka na wewe. Sasa ili kama ni wewe na mimi nimepata kibali mbele za macho yako, kama ni wewe uliyewaokoa baba zetu kutoka Misri, kama ni wewe niliyesikia habari zako, kama ni wewe uliyekausha bahari ya Shamu, kama ni wewe uliyewavusha kwenye mto Yordani, Bwana, nataka ishara. Haleluya. Haleluya. Tazama na tazama ishara ya kuwa wewe ndiwe unayesema nami. Ndio huyu anasema na wewe leo. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema nitangoja hata matokeo kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo vikigusa moyo wa Mungu, nataka nikwambie matokeo hayatachelewa. Jamaa anasema kama ni wewe mzee, ninaelewa kanuni zako. Wewe ni Mungu wa dhabihu, acha nikutwalie sadaka, acha nikutolee dhabihu. Kama wewe ndiwe, ni lazima utajibu kupitia hii dhabihu. Biblia inasema akaenda akaandaa efa, akaandaa yule mnyama, akamletea kama dhabihu ili ajithibitishe ya kwamba huyu ndiye Mungu aliyetembea na baba zetu, huyu ndiye ama siye. Na kama ndiye, lazima atachukua hii sadaka, lazima atateketeza hii sadaka. Sikiliza nikwambie, sadaka inanena mbele za Bwana. Halo, halo, ngoja nikupe siri, ngoja nikupe siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua wakati mwingine tumebaki hapo tulipo ni kwa sababu tunajihurumia sana. Kwani huyu malaika wa Bwana alimpa taarifa Gideon? Ha? Alikuwa na taarifa naye? Si alitokea ghafla, jamaa yupo pale anapepeta ngano kwa karoa vumbi. Jamaa, unajua kupepeta ngano, unajua we vumbi la ngano unalijua? Nywele zilikuwa zinaonekana kama mzee wa miaka 100 vile, zimejaa vumbi. Ndio anapepeta ngano, yani mpaka kupepeta ngano mwanangu, ujue ilikuwa hali ni mbaya. Kuna kipindi tulipita kwenye mapito mimi, oh Mungu wangu, nilipita kwenye mapito. Familia yangu mimi tulipita kwenye mapito sio ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Pengine ningefika mbali sana, lakini maisha yalinifanya nikashindwa kusoma. Nyinyi watoto mnapopata fursa ya kusoma, someni. Haleluya. Wazazi wenu wanaowategemeza kusoma, someni. Mimi nilipofika darasa la 7, Bwana asifiwe sana. Wakati huo mama yangu alishaachana na Nasoro Alhamisi kitambo, si ndio? Mama yangu akawa ameolewa na mtu mwingine, wakaishi. Yule baba akafariki. Akafariki, alienda baba. Nawezaje kuwa nabii wa mataifa na mimi ni mtoto mdogo? Mungu anamwambia Yeremia, utasimama na utawaendea mataifa, maana mimi ndiye ninayekutuma. Sikia nikwambie, Mungu hakukuokoa kwa bahati mbaya, amekuokoa akiwa na kusudi na wewe. Haleluya, haleluya. Ana makusudi, anahitaji mtu mmoja aliye shujaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikamalizie. Bwana asifiwe. Gideon akamjaribu Mungu, akamwambia mambo mengi pale, itakuwa ngumu kuyasoma yote, lakini alimwambia vitu vingi. Akamwambia, Bwana, nitakujaribu kama ndiye wewe Bwana, niruhusu nikuletee sadaka. Mungu akamruhusu, alafu Mungu akaondoka. Sawa jamani? Sawa jamani? Haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, hakuna mafanikio kirahisi rahisi.
Halo, hakuna mafanikio yanayopatikana kirahisi rahisi. Umelala ndani, Mungu akakushushia rundo la dola, haipo.